Hiki ni kikao maalumu cha baraza la madiwani kama ambavyo ukiwatizama walivyopendeza, ikionyesha ya kwamba kazi iendelee. Kikao hicho kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano mwa halmashauri ya jiji la Tanga, lengo la kikao hicho ilikuwa ni kujadili hoja mbalimbali za mkaguzi wa nje kwa maana ya CAG na mengi ambayo yameweza kuzungumzwa katika kikao hicho. Lakini tunaye hapa Mheshimiwa Adam Malima ambaye ni mkuu wa mkoa wa Tanga, ana mengi ya kunena. Langu mie jina naitwa Nasir Abbas, tubaki na Thinkers TV.
Kila mtu atatamani kuja Tanga kufanya mambo yake huko tunakokwenda. Tanga ndio itakuwa sehemu ya kwenda Tanzania, the place to be wanasema kwa Kiingereza. Na nafasi hiyo ipo na mambo yapo na mambo yanayokuja ni makubwa. Maana yangu ni kwamba lazima nyinyi mjiandae kwa hilo linalokuja, na katika hilo tutatwangana vichwa mpaka tuelewane. Vinginevyo yatakuja mambo yatahusu mambo ya Tanga kusimama na kuwajibika, tutashindwa. Alafu watakuja watu wa kuwa mbadala yetu sisi kufanya jambo ambalo sio lao. Alafu itakuja mambo makubwa makubwa ya Tanga, alafu nyinyi mtaridhika kwa mambo madogo madogo. Yale mambo makubwa makubwa yote watachukua watu wengine. Mambo makubwa yanakuja kwa ajili ya Tanga. Sisi hapa ndio tumesema ndio kampuni wamiliki wa Tanga mji, lazima tujipange. Kwa hiyo kwenye kujipanga huko lazima tuambizane maneno black and white, hakuna kumumunya mumunya. Bomba la mafuta linatoka huko Uganda huko yele linapita huko linakuja Tanga. Tanga ndio kila kitu kinakuja kumalizikia Tanga. Nilikuwa nawaambia rafiki zangu, nasema tutafika sehemu kwa sisi watu wa Tanga tunavyojua kulala, kuna watu watakuja hapa wauze chapati hapa hapa, tuko Tanga na sisi tuko hapa hapa. Sasa hili bomba la mafuta lina fursa nyingi mno, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wale waliopata fikra kwamba bomba hili lije Tanga. Alhamdulillah. Kule tulikokuwa na ile fikra ya Tanga ile ya zamani inaweza ikarudi kwa uwekezaji mkubwa wa aina hii. Ni sisi wenyewe kuitaka na kuirudia. Kuna pesa mahususi zitakwenda kwa ajili ya bandari ya Tanga. Pale tangu mimi nimekuja mwezi mmoja tu, kuna watu wengi sana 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 wananipigia simu na hata zingine nimeshindwa kujibu kwa sababu nilikuwa maziarani mpaka nitulie, na ma email. Wanasema bwana, tunataka sisi kuja kupitisha mizigo yetu kupitia bandari ya Tanga. Mombasa is too much inconvenience ya kuzunguka, nataka tupitie Tanga. Kwa hiyo serikali imetuahidi kwamba inaendelea kufanya mikakati ya makusudi ili kuleta mambo makubwa kwenye bandari ya Tanga. Kwa mfano, labda nikupeni mfano tu. Sasa hivi ikija meli kubwa sana hapo Tanga inashusha mzigo mbali, alafu meli ndogo inapakua tena inaleta huko. Sasa ile inaitwa double handling. Sasa double handling inaongeza gharama mara mbili. Kwa hiyo tofauti na Mombasa ambayo limeli likubwa lile lote linakuja linapaki au Dar es Salaam. Ikija Tanga lazima pana vigharama kidogo vya ziada. Inafukuza watu. Sasa tunajenga hoja, wiki ijayo tutakuwa Dodoma, tunaenda kumuona Mheshimiwa Waziri Mkuu na nani. Sasa bwana, hili jambo tunaomba kama kuna uwekezaji Tanga, mizigo mingi inataka kupitia Tanga. Watu wanaona haina karaha ya Dar es Salaam na wapi. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, hebu tuleteni hiyo mizigo, itabadilisha sura ya Tanga kabisa kabisa kabisa. Bandari tu hiyo moja. Uwanja wa ndege wanautanua ili at least Bombardier ya Tanzania iweze kutua pale na Tanga iwe accessible kwa ndege. Huwezi kuwa na mji wenye uwekezaji mkubwa sana alafu ndege haziingii. Kuna watu wenye hela yao pana duniani, wao wanasafiri kwa ndege tu. Sasa utauliza nataka kwenda kuwekeza Tanga, alafu anaambiwa Tanga ndege haingii, labda uwe na ka caravan kale single engine. Sasa tupata uwanja wa ndege na ka terminal building hapo hapo tu, Kawastani tu, lakini kakiwa modern modern hivi nini, watu wanatua wanaingia. Tuombe Mungu, wameshatuahidi, iliyobaki ni utekelezaji. Sasa ndugu zangu, nitaka niseme hayo tuelewane kwamba tuna mambo makubwa mbele yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu anaongoza mkakati wa kuongeza uzalishaji wa zao la mkonge. Tanga inazalisha 20,000 tons. Lengo sasa hivi ni kufika 60,000 tons. Kwa awamu ya kwanza, hatua ya kwanza ni 40,000. Hiyo peke yake tani 40,000, maana yake ni biashara kubwa sana kwa bandari ya Tanga na mkoa wetu. Kwa hiyo yako mengi tunayoyafikiria, mabenki yameshakuja yote, tunakutana nayo wiki ijayo na yanataka kuja kuwekeza hela pana sana katika mkoa wa Tanga kwa kuanzia kwenye sekta ya kilimo, lakini pia viwanda vikubwa na vidogo. Kwa hiyo mstahiki Meya, mimi nimetumia muda kidogo wa ziada kuzungumza ajenda tofauti na nilivyokuwa naongea kule. Hapa nimeongea ajenda za kimjini mjini.